Mimi sio mwanasiasa.
Amen.
Wala sitegemei kuchaguliwa, wala sitegemei kuteuliwa.
Amina.
Mimi nafasi yangu nimeitwa ni ya kuhubiri habari njema.
Amina.
Na nitayazungumza mema niliyoyaona kwa macho yangu.
Amina.
Huyu mama akiyafanya pamoja na kupokea nchi katika mazingira magumu.
Amen.
Ifike mahali tumuogope Mungu.
Amina.
Tumuogope Mungu.
Yes.
Ni akili tu ya darasa la saba kuona kwamba huyu mtu ni Muislamu, mimi ni mchungaji, ni Mkristo, ninavyomkataa manake ni ubaguzi wa dini.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Ni akili ya darasa la saba. Hauhitaji kwenda chuo kikuu. Na hatupaswi kuendeza hizi chuki.
Yes.
Lazima ifike mahali tuzungumze ukweli.
Ndio.
Kama usiposimama kwenye haki na kweli, Mungu atakuhukumu hata siku wewe utaangukia kwenye mikono ya wanafiki, na yeye atakaa pembeni.
Yes. Yes.
Huyu mama pamoja na kujitoa kwake, makanisani ametoa michango ya kujenga makanisa.
Amen. Amina.
Wapi umesikia amejenga msikiti?
Oh yes.
Kwa nini tulete ukabila?
Amina.
Kwa nini tulete Uzanzibari?
Oh yes.
Haiwezekani.
Amen.
Haiwezekani.
Amina.
Sisi lazima tumuombe Mungu.
Amen.
Tuiombee amani ya nchi yetu na utulivu wetu.
Amina.
Ninyi hamfahamu. Hamjui.
Yes.
Hamfahamu.
Yes. Yes.
Kama katiba ya kwanza iliundwa na waasisi wa taifa hili.
Sawa. Amen. Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Na wakaweka vipengele kadha wa kadha.
Oh yes.
Ili kuwazuia mabepari wa Ulaya wasiendelee kuja kututawala na kutupa nguvu ya kujitawala wenyewe.
Amen. Yes.
Walikuwa wanaona mbali.
Amina.
Kwa sababu wale tuliowafukuza hapa wanatafuta namna ya kurudi.
Ndio.
Na namna ya kurudi ni namna ya kukosoa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama Vionekane vimeshindwa kujitawala na kujilinda.
Yes. Kabisa. Yes.
Alafu wanatuma majeshi yao wanaita ya UN. Wakija hapa nchini, manake watashika mipaka ya nchi.
Yes. Ndio.
Watashika maini zote.
Ni kweli.
Watashika malango yote ya uchumi.
Yes.
Alafu wanaanza kucontrol kila kitu.
Kabisa kabisa kabisa.
Hujarudishiwa utumwa ule wa zamani.
Tayari.
Mungu wetu ni Bwana wa majeshi na ni mfalme wa amani.
Amen.
Mataifa waliowawini na wanachukua madini yao mpaka leo wapo.
Wapo.
Ni marafiki zetu, ni majirani zetu.
Ni kweli.